Bwana Yesu asifiwe. Nimerejea tena nisungumuze mambo machache kuhusu ile vita tunasikianga hapa na hapa Mashariki ya Kati. Na ujue Biblia ina mambo matatu huwa ikizungumza. Kuna mambo yaliyopita, nyakati ziliyopita, nyakati hizi siko na wakati ujao. Kwa hivyo wakati unasikia kuna haja ya kutaka kujua ni wakati gani hiyo maandiko inanena. Tuombe kwanza. Mungu Baba yangu, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kusumulia mambo machache. Nipe kukumbuka ili wasikilizaji wangu waweze kufaidika, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba, amen. Sasa leo hii nazungumza mambo ya mataifa wawili, moja ni Israeli na Irani, na baadaye nikimaliza hayo nitazungumza habari ya inji ya taifa liteuliwa na mji ulioteuliwa, mji wa Bwana, yaani the chosen nation and the chosen city of God. Kitabu cha Ezekieli 38 mstari wake 21 na hata 23 na mbili ukitaka. Nami nitaita upanga huje juu yake katika mlima wangu, milima yangu yote, asema Bwana Mungu, na upanga wa kila mtu utakuwa juu ya ndugu yake. Nami nitahukumu kwa tauni, yaani wale ambao hawatauawa na upanga watauawa na magonjwa. Unaweza kusoma uendelee. Na nataka nikwambie hivi, vita kwa kuwa inaendelea nchi hiyo ya Israeli, nataka turudi kidogo, nataka tujue hao watu wanaitwa Irani ni kina nani, na nataka kuongea kama historia. Ukiangalia kitabu cha Danieli cha kifungu cha 3 kuanzia mstari wa kwanza utaona kuna sanamu ilisimamishwa huko jangwani Dura na mfalme Nebukadneza wa Babiloni. Na ukiangalia Danieli 7 kuanzia mstari wa kwanza utaona wanyama wane. Ndoto hiyo ni moja. Ule mfano ile sanamu ilisimamishwa, kichwa ilikuwa ni dhahabu, hiyo ni ufalme wa Babiloni. Kifuani huo ni ufalme wa Persia ambao ndio Irani, Wamedi na Persia, hiyo utajua ni Irani naongea kuhusu. Na ukiteremka chini ni ufalme wa Ngiriki. Na chini ukienda miguuni mpaka chini kabisa, huo ni ufalme wa nchi ya Rome. Basi twende kifungu cha 7 kuanzia mstari wa kwanza. Ukianzia mstari wa kwanza utaona pia ni wanyama wane walionekana na Danieli. Mnyama wa kwanza alikuwa simba, tafsiri yake ni ufalme wa Babiloni. Chini kifuani huo ni mnyama aitwaye ndubu, naye alikuwa na mbavu tatu, mdomoni mwake ameshika na meno. Na huo ni ufalme wa Persia ambayo ndio Irani. Chini ya hapa hiyo ni ufalme wa Ngiriki, ile inaonekana chui, na chini ni mnyama ambao hana jina, mnyama wa kutisha aliyo na meno na alikanyanga mabaki. Huyo ni ufalme wa Rumi. Basi nataka tuende pamoja. Vita kwa watu hao wa Mungu asikosi kuwa kile wakati, kwa kuwa wanapigana daima. Nakumbuka nchi ya Irani zamani, wakati walikuwa na jina, walikuwa wakiitwa Persia au Velesia. Zamani mfalme Asuero mumewe Queen Esther Myahudi, alilelewa na Mordekai. Huyo mfalme alitawala provinsi 127 na ni nchi kubwa, alitawala kutoka India mpaka Ethiopia. Na nataka ujue sasa, nataka tuende ili tuweze kujua nchi hiyo ya Irani. Ukiangalia kitabu cha Esther uanzie kifungu cha kwanza mstari wa kwanza, zamani za Ahasuero, naye huyo Ahasuero alimiliki nchi hiyo kubwa, nimekuambia bara Hindi mpaka Ethiopia, majimbo hayo 127. Mtumishi wa mfalme aliyopewa madaraka aliitwa Hamani. Alipewa mamlaka akafurahia na akaanza kuyatumia vibaya. Hamani bini Amadai Mwagagi. Basi kwa kuwa sasa amepewa madaraka, alikuwa juu ya hao watu viongozi wa provinsi hizo zote, na kwa kuwa amepewa mamlaka, kiburi kikamuingia, ikawa akitembea anatarajia watu wapige magoti mbele yake, kila mtu. Na kulikuwako na mtu mmoja alikuwa anakaa pale mlangoni kwa geti ya mfalme aliitwaye Mordekai. Ukisoma Esther 3 mstari kuanzia mstari wa 8 ufike hata 10 uendelee. Mtu huyo akipita pale akiona Mordekai, Mordekai hakuweza kupiga magoti na hakuweza kuinama, na akiulizwa alisema anajua ni Mungu peke yake anaweza kuinamiwa. Basi Mordekai Hamani akaona mtu huyu ni mbaya kwa kuwa haniheshimu, na ili niweze kumwangamiza sitamlenga peke yake, nitapanga mpango ili niwaangamize Wayahudi wote kwa kuwa wako na nia hiyo. Basi akaenda akamwendea mfalme wa Irani au mfalme wa Persia ambao ni Ahasuero, ndio alikuwa mume wa Esther. Akamwambia, katika ufalme wako kuna taifa moja, kuna kabila moja ya watu haina heshima na hata heshimu utawala wako na haishirikiani na watu wengine na hawana faida kukaa kwa ufalme wako kwa kuwa hakuna faida kwa mfalme. Na kuomba ikiwa unaweza kuona ni vizuri utoe amri na mabarua yaandikwe yapelekwe majimbo yote 127. Watu hawa ipangwe siku ya watu hao wauawe, na mimi nitalipa fedha kuwahusu ziwekwe kwa hazina ya mfalme kwa ajili yao watu. Na akapanga hivyo na akauliza mfalme na akakubali, akiwa na mpango wa ile na mfalme hakujua. Wakati huo Mungu anatenda mambo yajulikani. Siku moja mfalme alikuwa ili nimerudi nyuma kidogo. Mfalme alikuwa na kalamu aliweka kwa wakubwa wote wote wa ufalme wake wakubwa 127, na Hamani akachaguliwa awe mkubwa wa hawa. Basi siku hiyo alikuwa ameandaa kalamu. Mkewe alikuwa akiitwa Vashti, akakataa kuja kwa kalamu, akaandaa kalamu kingine ya wanawake, na ni hatia kulingana na ufalme wa Medi na Persia. Basi ikawa sasa sio mke wa mfalme tena, ikawa atafutiwe mke mwingine, ndio alitafutiwa Esther. Na Esther katika wasichana wakijikondoa na kufanya mambo yale mengine, alikuwa pamoja na hao. Yule Esther alilelewa na mtu aliitwa Mordekai, alikaa pale kwa mlango, na mtu huyo alimwambia asiwahi kusema yeye ni Myahudi, hakusema. Basi alipokuwa pale Mfalme akiangalia na kuangalia vizuri akapendezwa na Esther, na Esther ndio aliolewa na mfalme, akaitwa sasa ni Queen Esther badala ya Vashti. Unanielewa? Basi huyo mfalme wa Irani au wa Persia hakuwa na ubaya na Wayahudi, lakini Hamani kwa ajili ya kupata madaraka akapandwa na kiburi, akasema, akapanga mpango wa kuwaua Wayahudi, lakini hasa lengo alikuwa analenga Mordekai, na ndiye ndio alilea Queen Esther. Basi ili asimulenge peke yake, akaambia mfalme kwa ajili ya kabila hiyo ambao haiheshimu mambo ya mfalme, akipendezwa aandike mabarua yapelekwe provinsi zote na itajwe tarehe zile watu hao kabila hiyo itauawa yote. Na Hamani akasema atalipa fedha isiwekwe katika hazina ya mfalme. Wewe ukifikiria na alikuwa akinunua nini? Ni wajua kiburi kina tangulia kuanguka. Basi ukiangalia mfalme hakuwa na ubaya na Wayahudi, lakini Hamani ndio alikuwa na ubaya. Ukiangalia kitabu hicho cha Esther 4 kuanzia mstari wa kwanza, basi Mordekai alikiwa pale mlangoni, alikaa pale na akaweza kupata waraka ule umeandikwa na Hamani, na unajua mfalme alitoa pete yake ikapika muhuri. Sasa hiyo lazima iwe inafuatwa. Sasa akapata, akajua wataangamizwa, naye akararua mavazi na akajiweka, akajivaa magunia na akajivika majivu. Esther akasikia ya kwamba Mordekai amefanya hivyo na hakuelewa ni kwa nini alifanya hivyo. Basi akatumana kwa Esther akamwambia, enda umwambie Esther, huenda ikawa ndio sababu aliolewa huko ili aweze kututetea, na ikiwa hata tutetea Mungu atafungua njia ingine, na asidhanie kama atapona kwa kuwa ako kwa mfalme. Naye akatumana kwa Mordekai akasema hivi, nenda umwambie hapa amri ni moja, mtu akienda kuona kwa mfalme kama hajaitwa ni kuuawa, lakini nakutuma umwambie aulize Wayahudi wote walio hapa sehemu hii ya Susani, siwaombe siku 3 usiku na mchana bila kula wala kunywa, nami na vijakazi wangu tutaomba ili nipate kibali kwenda kwa mfalme. Na akafanya hivyo. Baada ya siku 3 ikawa imetengenezwa kombola, bomu nzito ya kuangamiza mambo. Basi usiku huo, siku ile ilikwisha, mfalme hakuweza kupata usingizi na hakujua ni kwa nini. Asubuhi yake akaita makatibu wote wa kwa mfalme wasome kumbukumbu za kwa mfalme. Walipokuwa akisoma, pakaonekana kulikuwa mtu mmoja aliona wale eunuch, wale ambao ni wanafanya kazi kwa mfalme, matoashi. Basi aliona wanataka kuua mfalme na akapeleka habari, wakajulikana na wakauawa. Basi mfalme aliposomewa kumbukumbu hiyo akauliza, na hii mtu alipewa kiokani kati kwa serikali hii? Akaambiwa hakupewa kazi, hata ako pale kwa gate. Akiwa pale akaona mtu nje, akauliza ni nani yuko nje? Akaambiwa ni Hamani. Akamwambia ingie, na alikuwa akienda sasa kupeleka zile pesa na hata kukamilisha kumtundika Mordekai kwa ile mti. Basi naye kumbe Mungu alitangulia kwa ile kombola ilitumwa ili ikiongozwa na Esther. Akamuuliza ile mtu mfalme anataka atukuzwe, kutafanyika nini kwake? Hamani akajua ni yeye mkubwa, hakuna mwingine mkubwa. Akamwambia atavalishwa nguo za kiufalme na ile farasi mfalme anatumia apandishwe juu yake, na mtu mkubwa katika ufalme huu amtangulie mbele, akisema huyu ndio mtu yule mfalme anataka kumuheshimu. Akaambiwa ni kweli eh. Basi saa hii osa, chukua hizo nguo na Uchukue hiyo farasi na umvalishe Mordekai, na wewe utangulie mbele yake ukisema, huyu ndio ule mtu mfalme amependezwa naye. Basi alipofanya hivyo mambo yakawa mbaya, na alikuwa wameitwa kwa kalamu ni Esther, na akaambia mkewe hakuna mtu mwingine aliitwa kwa kalamu. Lakini siku hiyo aliambiwa hivyo, ikawa mambo ya muendea mrama. Akarudi nyumbani, akaambia mkewe Zereshi, akamwambia leo nimeambiwa Mordekai yule nilitaka kusulubisha amepandishwa madaraka akawa mkubwa. Mkewe akamwambia kama umeanza kuanguka chini ya huyo Myahudi hutamshinda. Basi ikawa hakuna njia ingine. Nikwambie basi, kutoka pale alienda siku ya pili, Esther akaulizwa, ni nini unataka kwa Esther mke wa mfalme? Hata kama ni nusu ya ufalme utapewa. Na tena naona uso wako umekuwa una furaha, kwa nini? Akamwambia, nitakuwa na furahaji wakati kabila yangu imeuzwa na imepangiwa kuuawa. Akamuuliza ni nani amepanga hii mpango mbaya hivyo? Akaambiwa ni huyu Hamani unaye. Mfalme akakasirika na akatoka akaenda kwa kashamba kama maua kuburudisha, kubadilisha mawazo. Hamani akaamuka akaenda mbele ya Esther akapiga magoti, palikuwa kitanda karibu. Saa hiyo mfalme akaingia akamuuliza, hata una haya unataka kumnajisi mke yangu mbele yangu? Mtu mwingine hapa wale matoashi akamwambia hata sio hivyo, hapa kuna mtu ametengeneza hapa wa mikono 50 wa kumtundika Hamani, wa kumtundika Mordekai. Wakaambiwa msulubisheni yeye katika mti huo, na akauawa, na badala yake Mordekai akawa mkubwa. Lakini baadaye Esther akauliza mfalme, sasa kwa kuwa mabarua yamepelekwa na siku itafika, si tutauawa tu? Akaambiwa, akatoa Mordekai alikuwa amepewa ile pete ilikuwa na Hamani ya kiufalme ya kuweka sahihi. Akaambiwa andikeni mabarua wewe na Mordekai na yatuma kwa wale watu wanakimbia sana, ili wapeleke majimbo kabla siku hiyo yafanyika, na ipangwe siku ya kujilipiza kuwaua. Basi wakaandika mabarua, Mordekai akawa second commander badala ya Hamani, na mabarua yakapelekwa wasiuawe. Mpendwa, nikwambia historia. Walipoenda hivyo, siku ilipofika, Mungu alitenda maajabu. Wayahudi ndio waliuana badala ya wauawe. Na unajua mfalme hakuwa na ubaya na watu hawa, bali Hamani ndio alikuwa na ubaya na wao. Nikwambie nini wapendwa? Ukisoma Ezekieli 7 mstari wake 9, jicho langu alitaachilia wala sitaacha na sitawahi kuhurumia na kubatili njia zako na majazo yako yote yatakuwa katikati yako, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana napiga. Mstari wa 10. Angalia siku hiyo, angalia inakuja, ajali yako imetokea, fimbo imechanua, kiburi kimechibuka. Udhalimu umeinuka ukawa fimbo ya uovu, hapana mtu atakaye salia miongoni mwa wala katika jamii yao wala watu katika utajiri wao, wala hakutakuwa kumtukuka katikati yao.
Sasa ukiangalia kitabu cha Zekaria 14 na mstari wa 4, nami anazungumzia kuhusu siku hiyo ye Bwana atakapokuja, atakanyanga mlima Mzeituni, na mlima huo hataukanyanga na mguu wake, mlima uelekeao mashariki ya Yerusalemu. Unaangalia huko, na mlima huo utapasuka katikati. Nakwambia, nilikuwa nikikwambia kuhusu sasa, nikimalizia kuhusu the chosen nation and the chosen city of God. Mji huo umeteuliwa ni Mungu na ni watu wake Israeli, na makabila au mataifa yote yakitaka kujaribu hayatafanya kitu. Mpendwa, leo nifike hapo na niulize maswali matatu. Je, wewe unaniona na unanisikia? Umewahi kuamini Yesu kuwa mwamini na ukapata uzima wa milele? Kama ulifanya hivyo vizuri, lakini kama bado, amini sasa nikiomba uwe mwokovu pamoja nami. Swali la pili, je, umewahi kuwa Mkristo na baadaye ukaanguka kwa ajili ya mwenendo wa dunia hii na hujatubu? Kama ni kweli, tubu, ungama dhambi zako saa hii, nikiomba uwe umesamehewa. Mpendwa, nataka nikwambie kitu. Wakati Yesu alikuwa dunia hii alituambia hivi, ukitaka unaweza kusoma Mathayo 6 na mstari wake 19. Msijiwekee utajiri wenu hapa duniani paharibikao vitu, lakini jiwekeni mbinguni pasipoharibika kitu. Na mpendwa, sijui kama umewahi kuona njia ngazi ya kuenda huko mbinguni. Nitakuelezea na ili uweze kujua. Nakwambia neno ya Mungu inatuambia wale wahubiri wanaohubiri neno, wale waliitwa kulingana mapenzi ya Mungu, kadiri ya mapenzi yake. Pea hawa vitu yako, midomo yao ni posta ya kufikisha mbinguni. Na maandiko yako yale yanasema hivyo. Na nataka kuomba kwa ajili ya wale wameniuliza niwaombee. Lakini ujue pia maandiko mengine yanasema Wakolosai, Wagalatia 6 mstari wa 6 ufike wa 8 ukitaka. Mwanafunzi wa lile neno na amshirikishe mwalimu wake kwa mema yote. Na ukisoma waraka wa Korintho wa kwanza 9 mstari wake 13 na 14 inasema hivi: wale waliofanya kazi ya hekalu walikula hekaluni, na wale walifanya madhabahuni walikula ya madhabahu, kwa kuwa kuna sehemu yake. Na mstari wa 14, na wale wanaohubiri Injili Yesu aliamuru, wale wanaohubiri Injili watakula hiyo Injili, kwa kuwa mfanyikazi anastahili mshahara wake. Mimi ni mhubiri, sijui kama wewe ni mhubiri. Tumepewa ruhusa ya kula mali yenu, si kunyakua, lakini mtupee kwa upendo. Mpendwa, maneno hayo nakwambia ni ya ukweli, na kwa sababu hiyo leo nifike hapo na niombe kwa ajili ya wale wameamini na wale wametubu na wale wameniuliza niwaombee. Mungu Baba yangu, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii, na nakushukuru kwa wale wameamini na wale wameungama dhambi zao, na naomba kwa ajili ya wale waliniuliza niwaombee. Mimi sijui shida zao, lakini najua hao kama ni kupungukiwa, unatuambia dhahabu na fedha ni zako na unatawala juu ya vyote, na isiko mbinguni na zilivyo duniani. Kutana na mahitaji yao. Sauti yangu ya nyamaza, Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanaostahili, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba, amen.